North. Mbeere North by-election might be one of the most expensive election, constituency election or by-election to have ever happened in this country since independence. Why am I saying so? My good people, fellow Kenyans, I want you to join me as we do just basic computations. I'm telling you, na hii si story ya jaba manini, this will be one of the most expensive by-election or constituency election that have ever happened in this country. Now, direct to the point. Aya. Remember, it is the oppressive regime, Kenya Kwanza regime, against the united opposition, which is backed by the people of Kenya. My friend, chukua calculator yako. Chukua calculator mbio mbio, chukua simu. Now let's start expense za campaign according to the government. First thing, the government ilituma 6 PSs huko na helicopters waende waka launch rural urban electrification na huko wakaenda wakapanda na gari huko msafara ya PS 6 na watu leaders na hizo manini za stima zikanunuliwa nini nini pripri nyingi, na hata hakuna kitu iliwekwa, zilienda kulalishwa huko, ziliokotwa jana. Okay, tuache hiyo, tuseme hiyo hizo ni vitu za juu juu, hata hatutahesabu hizo expense. Tuachane na hizo, twende kwa governor. Governor Karinda wa Embu. Governor Karinda wa Embu, Cecily Mbarire anapatiwa 2 million each and every day ya kukampenia within days. 2 million. 2 million. She has been there for the last, anaenda kumaliza 3 months by the time campaign inafungwa date 24 November. So 2 million times 90 days, that is 180 clean million. My ex, my friend, 180 million. Haya, huyu governor anatembea na gari tatu. Guzzlers. Kutembea hiyo kushinda amezurura hivyo na nini hizo maguzzler tatu, tuseme hata zikunywe fuel ya 20,000 each. Kutembea hizo makilomita zote wanazunguka kuna kila kitu. Gari tatu kila siku ni 60,000. Azitumie 90 days. My friend, 60,000 times 90 days. That is 5 million 400,000. Ruku amekuwa akienda huko. Ruku ameenda huko for 2 months. Ruku anapatiwa pesa ya campaign 2 million every day like the governor. Ameenda huko for 2, atakuwa akimaliza day 24 wakati campaign inafungwa atakuwa ameenda for 2 good months times 60. That is 120 million, clean million kwa campaign. Huyo mtu anatembea na gari tatu. Guzzlers 20,000 each. Kwa hivyo gari tatu ni 60,000 times 2 months, 60 days. That is 3.6 million. Ruku ametumia chopa. Ametumia chopa. Chopa inalipishwa 300,000 per hour. Tuseme hata anatumia 5 hours per day. Hiyo ni 1.5 M. That is 1.5 M each and every day. Yeye ulala anaendaga huko na chopa asubuhi, anarudi jioni kulala Nairobi na chopa. So times that, that is a whopping 45 million. Hizi ni vitu basic, si maneno mingi. Now the candidates wa UDA then there's anapatiwa 1 million every day. He has amekuwa huko. He has been there for 90 good days. Akimaliza day 24 itakuwa 90. 1 million times 90, that is a whopping 90 million. Kindiki alikuja juzi. Kindiki anatumia 3 million every day. So atakuwa for 10 days, atakuwa ametumia 30 million.
Hatujahesabu hizo magari zake zenye zinakunywa nini mafuta. Hatujahesabu wale employees wanaenda nao ma per diems. Hatujahesabu the cost of buying the nini opponents wenye walikuwa huko, wenye walikuwa nasimama wakanunuliwa. Nasikia wengine walipewa pesa na wakapatiwa maboard directors na nini kwa serikali. Hatujahesabu hizo pesa. Sasa kuna Itumbi. Itumbi amekuwa huko for the last one month. Tuseme hata yeye hatumii pesa mingi, ananunuliwa mama sukuma na nyanya na nini nini hapo, kuwapatia serious manyanya nini za mbao mbao 60 majani, atumie 300,000 na ako katimu kake. So times 30 days, that is 9 million in total. Ukifanya hiyo hesabu yote nimekufanyisha hapo, total inakuja 483 million. Let's say it's a half a billion. Half a billion for just one by-election. Supremacy battle. Sasa in 2027, juu sasa amefanya hivyo William Ruto, will he manage to do what he's doing in Mbeere for the 290 constituencies? Hebu tu assume tu atafanya hivyo, tu assume hata na hii 483 ametumia ikuwe constant. Kwa hizo 290 constituencies atatumia whopping 140 billion. Saa hizo hujahesabu campaign za presidency na zingine na nini, hizo ni constituency peke yake. Wakenya, hizi ni pesa zenyu za SHA, ile SHA yenye haifanyi. Hizi ni pesa zenyu za capitation za shule zenye malecturer wanashinda wamegoma huku na kila kitu, zinalootiwa, zinaletwa kwa by election. Wakenya, the amount of money that is being used here is your taxes. Sisi ndo tunagharamika, watoto wetu wakilala njaa, nini, mkitaabika, watu wakifungiwa nyumba, watu hawakuli, walimu hawalipwi, vijana hawana kazi. This is what we are paying for. The people they are competing with, the united opposition, ni Riggy G. Riggy G ako na gari mbili zake, anajifuelia. Ako na a few MPs wamevolunteer, vijana wamevolunteer, na akienda mahali yeye anaomba kura, hakuna pesa anatoa, na anapewa hadi chai na chapati zingine za kubeba. Alafu mniambie turudishe hii serikali? Why will the government use half a billion in a by-election in a constituency? Why? Think. Chukueni kura. Chukueni kura walai. Chukueni kura. Chukueni kura. This is why we are suffering as a country. My friend, chukueni kura. Tupeleke huyu mtu tuta one term. One term. Narudia tena one term. Two term aende akarudie shule. We must fix this nation. And it is us, the people, to fix it. You cannot wait for anyone else to help you fix this nation. It is our sole responsibility. Kenyans, wake up.